Familia moja katika eneo la Ndhiwa, kaunti ya Homa Bay, imepatwa na uchungu na hali ya taharuki baada ya mwili wa mwana wao wa umri wa miaka 35 Job Otieno aliyeugua na kufariki kusemekana kuchukuliwa na familia nyingine na hata kuzikwa bila ufahamu wa familia yake halali. Marehemu anasemekana kuzikwa katika eneo la Seme, kaunti ya Kisumu, na familia ya mwanamke mmoja aliyedai kwamba ni shangazi yake. Sasa familia hiyo imefika kortini kudai haki, anavyoarifu mwanahabari wetu Hilda Kiptoo.
Hii ndiyo hali katika boma la Joseph Nyadiero, babake marehemu. Mkutano wa waombolezaji wasijua watakavyopata mwili wa jamaa yao anayesemekana kuondolewa kwenye hifadhi ya maiti na hata kuzikwa bila ufahamu wao na familia nyingine katika kaunti ya Kisumu.
Akifariki huko, nilituma watu yangu aende atolea huko alete kwangu hapa karibu na mimi. Watu wakienda ili watoe walete hapa kwangu, alipata kama mwingine alichukuliwa akaenda kwa hospitali nyingine ambayo mimi sijui ni hospitali gani.
Marehemu Job Otieno anasemekana kuugua kwa muda kabla ya kuaga katika hospitali ya Kombewa, ambapo baadaye alipelekwa kwenye hifadhi ya maiti mahali mwili wake ulitolewa.
Tulilia mpaka hao wenzake wakamuuliza ni nani amemchukua. Tukafuata marehemu kufika huko Seme, tukafika kwa mchari. Tulikatazwa tusiingie hapo. Tulilia mpaka tukapatwa na mashtuko.
Hata hivyo, ilisemekana kuwa familia iliyochukua mwili wa marehemu iliendelea na mazishi kinyume na maamuzi ya koti. Wakili wa familia hii Albert Ongoso aidha amethibitisha maamuzi ya koti ya kufukua mwili huo kesi inapoendelea.
We are making arrangements with the family. Yesterday they had a meeting yesterday evening and they had agreed that any time from tomorrow we'll be going to Seme Kombewa with arrangements with the local OCS of Seme Kombewa police station and the local chief and the area village elders. We have to go there as a team and get out that body latest by Friday.
Hilda Kiptoo, NTV.